Shalom, nakusalimu katika jina la Yesu. Natumaini siku yako imeenda vizuri. Kwa majina naitwa Seer Grace Mchomba na ninaomba dakika zako kadhaa uweze kunisikiliza ninachotaka kuongea siku ya leo. The title au niseme kichwa kinasema Spiritual Giants. So, maana ya kawaida tu ya giant. Giant kama giant, tuache hiyo mambo ya spiritual giant. Meaning ya kawaida kama ya giant. Katika utafiti wangu nikakuta maana ambayo ni nzuri, ambayo inaendana na ninachokisema kwenye Collins English Dictionary. Inasema ni a person au ni a thing of unusually great size. Unusually great size. Power, importance. Anasema ni major figure. Anasema ni legend. Unusually, something ni unusual. Sio mtu au sio kitu ambacho ni chenye size ya kawaida ambayo imezoeleka. Sio yenye nguvu ya kawaida. Huyu ni major figure. Magiants wako kwenye field tofauti. Katika hapa naongelea kwenye hali ya kawaida ya kimaisha yetu ya kila siku. Wapo magiant kwenye field mbalimbali, wana power katika maeneo hayo ya kifield, ni malegend, ni major figure kwenye hayo maeneo. Wana umuhimu mkubwa kwenye hizo field za hapa katika maisha yetu ya kawaida. Anasema yule ni giant kwenye field labda ya udaktari. Ukienda kwenye field fulani hivi ya eneo lingine la uloya, huyu ni giant, huyu yuko vizuri. Yani kuna ile major figure, something unusual or someone that has unusual great power, unusual great size. Hiyo ni maana ya kawaida tu ya ugiant. Sasa tukija kwenye spiritual giants, kuna huo upande wa kibinadamu wa kawaida wapo, lakini kuna wale ambao wapo spiritual giants wapo. Sasa and spiritually kuna upande wa darkness na upande wa light, na mimi leo nitagusia sana katika upande wa light, maana ndo ndiko upande niliopo, na nitazungumzia pia na upande wa darkness. Sasa yote haya ni kukufundisha wewe mwana wa Mungu uliye katika nuru, uliye katika upande wa nuru, ujitambue wewe ni nani. Uvitambue kwanza hichi ni nini, na ujitambue kwamba wewe ni nani. Kabla sijaongelea kiundani zaidi, nitaeleza jambo fupi ambalo ni points ambazo mimi nimezidaka kutokana na uonaji wangu wa hao magiants niliowaona katika ulimwengu wa roho. Kuna siku Mungu kwa neema yake akanionyesha baadhi ya magiants hapa Tanzania. Wengine nawafahamu. Na wengine wendakawa hata siwafahamu. Lakini giants wanatofautiana, sawa eh? Giants wanatofautiana. Wote wanaweza kuwa magiants, lakini wanatofautiana size zao, wanatofautiana nguvu zao, lakini wako wote kwenye, yani huwezi ukamleta kabisa yule shoti alafu na mtu ambaye yuko 7 feet au 8 feet au 8 feet ukasema hawa wote wako kwenye rika la giants. No. Kuna yule ambaye tutasema ni 8 feet, sawa eh? Lakini kuna mwingine pia ni 17 feet. Lakini unaona kabisa this kweli huyu ana features za giant. Kwa hiyo yuko kwenye area, yani niseme yuko kwenye kundi la magiants. Kwa hiyo ipo hivyo pia spiritually. Sasa niliona wale ambao ni magiants wakubwa, wale wakubwa magiants kabisa wakubwa, realm zao, their realms, anga zao, not everybody wako kwenye hizo anga.
Anga zao wanaweza wakawa wawili Tanzania nzima, wanaweza wakawa wawili. Kwenye hizo realm zao, kwenye hizo anga zao, ni anga ambazo ni hatari. Not, yani ndo wanakoishi, yani huko ndo wanapokuwepo. Tuseme mfano, tuseme usiku, si tuseme pale labda wapi kwenye mkoa wenu, mkoa wote uliopo pale mjini, ile ya kawaida, hali ile ya kawaida, tunajua kabisa usiku wa manane mjini pale katikati ni hatari, ni sehemu hatari. Huwezi tu eti ukaenda ukasema twendeni na watoto wangu, au wewe binti unasema ngoja mimi niende nikatembee, hata kijana nani, ngoja tu nitembee tembee nipunge upepo. Usiku wa manane umeenda kupunga upepo, watu wa Moshi labda niseme pale Memoria, umeenda kupunga upepo, unatembea, unatafuta nini? Is it dangerous or it is not dangerous? It is dangerous. Sasa hizo ndo realm zao, ndo nimeonyesha wale magiants wakubwa kabisa, wale wakubwa kabisa Tanzania. Kama umeelewa hapo mwanzo kwamba kuna watu ambao wote wako kwenye kundi moja la magiants, ila hao magiants pia kama wao wanatofautiana size. Kuna those normal people na kuna giants. Hilo ni kundi la kwanza. Na katika kundi la giants kama giants kuna size zinatofautiana za magiants. Sasa nikaonyesha size ya wale magiants ambao wako wakubwa kabisa Tanzania, wanaweza wakafika wawili labda watatu. Kwa watatu itakuwa labda ni nadra sana, lakini ndio hivyo. Sasa katika anga zao ni they are dangerous, na ndo wanakoishi, yani ndo wako huko. The dangerous, how dangerous it is. Kama huo mfano nilokuambia kuhusu wa saa 8 usiku kwenda sehemu kama hivyo za mjini au za Kariakoo wapi, unaenda kufanya matembezi, unataka nini? So hizo ndo realm zao. Sasa kwenye Bible I will refer a giant that I know, David. Na nitaenda kwenye ile historia ya Goliath. Sitoielezea yote, lakini kuna mistari ambayo nitakayoichukua kuweza kufafanua pointi ambazo nimeziweka hapa na kuzinote down ambazo zitakusaidia wewe ujifahamu wewe ni nani. Na kama unataka uwe huyu giant, what should you do? Ujue character za magiant zikoje and how do you grow to be a giant? Na hata kama umekuwa giant, how do you grow more to be a bigger giant? Because hakuna limit. Kwa kumsoma Daudi katika Samueli wa kwanza sura ya 17, David was after God's heart. Hilo ni jambo la kwanza la magiants. Magiant wako sana concerned na moyo wa Mungu, wanatamani waupendeze moyo wa Mungu kwenye situation yoyote, iwe ni vita, iwe ni situation mbaya, vita vyovyote, they are concerned on the image of God. Kwenye situation hii Mungu ameguswa, na kama ameguswa, ameguswa vizuri au ameguswa vibaya? Yani giants wako hivyo. Mungu wao asifedheheshwe, asiaibishwe, asitukanwe. Ukisoma mstari wa 26 na mstari wa 36 Samueli wa kwanza 17, unaona kabisa Daudi yuko focused na kusema huyu Mfilisti ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Yani hicho ndo kinachombother, yani ndo kinachomsumbua. Ndiyo, hawa ni majeshi sawa ya Wanaisraeli, lakini hawa watu ni wa Mungu. God yuko ndani, umemtukana Mungu pia. Hiyo ndo ilikuwa inamsumbua kwamba yale maneno ameyasikia. Nani huyu? Nani huyu ambaye anadiriki kutukana majeshi ya Mungu aliye hai? Nani huyu anadiriki kutukana wewe mtoto wa Mungu aliye hai? Don't you see yourself worth? If yani unajionaje? Nani anadiriki kukugusa wewe mtoto wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu, mtoto wa mfalme?
Nani? Nani anadiriki kukupa wewe magonjwa? Nani anadiriki kukufanyia wewe destruction? Nani anadiriki? So magiants ambao ni spiritual giants wako after God's heart. They are really concerned. Yani katika situation wanaangalia katika perspective of God. Jambo lingine la magiants, wako focused in God's glory, kwamba katika situation yoyote, sawa, mwisho wa siku wanataka utukufu uende kwa Mungu. Ukisoma pia katika Samueli hiyo sura ya 17 mstari wa 46, sura hiyo hiyo nitasoma hapa kwamba Daudi alikuwa anaongea kwamba atakavyomfanya fanya Goliati, mwishowe iweje, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Yaani hilo ndo neno alilosema Daudi kwamba atakavyomfanya fanya na atakavyomkata na kichwa chake awape ndege. The aim, dunia nzima ijue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Kwenye situation wanazopitia magiants, kwenye vita wanavyopitia magiants, ushindi wanaoupata, their soul, yani ile core reason from the heart ni Mungu aonekane. Their God, their God to be praised, their God to be seen. Kwanza wao kama wao hawaoni haya kumtaja Mungu, hawaoni haya kumtaja kwamba Mungu aliwawezesha kwenye eneo gani, hawaoni haya because wanajitambua, they know where their power comes from. Ukiona pale Daudi mstari wa ngapi? Ukiona mstari wa 37, ukiona mstari wa 37, Daudi alikuwa haoni haya mbele ya mfalme kumwambia kwamba Bwana aliniokoa na makucha ya simba, aliniokoa na makucha ya dubu. Na hawakuona haya kumpa Mungu utukufu. Lazima nyuma yake akuonyeshe kwamba yupo Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba, na vita vile vilivyopita, yupo Mungu, yupo Bwana aliyeniokoa. Hawaoni haya. So magiants wako focused pia kwenye situations kama hizo, vita na vitu vyote, Mungu aweze kutukuzwa. Jambo lingine la tatu, magiants, battles za magiants, vita vya magiants, training za kuwa giant, they are not normal. Kumbuka magiants ni they have unusual great size, they have unusual power. Usitegemee vita vya spiritual giant, training zake zitakuwa kama mtu wa kawaida, Mkristo wa kawaida. Don't expect. Usitegemee Mkristo tu wa kawaida ambaye anatazamia tu kwenda tu kanisani na kurudi na ya okay sawa, vita vyake vitakuwa kama hawa ma spiritual giants wenye moyo huu. Battle ya Daudi, training ya Daudi toka alivyopakwa yale mafuta, alivyomiminiwa yale mafuta na Samueli, training yake, battle zake hazikuwa za kawaida. Vita alivyokuwa navyo Daudi, they are not normal. Silaha ambazo wanatembea nazo giants ni tofauti na za watu za kawaida, na ni tofauti za upande wa pili ambao ni wa darkness, ambao wanaopigana nao, upande wa maadui zao. Ukisoma hapa vizuri utaona kabisa silaha za Daudi zinatofautiana na silaha za wale Wanaisraeli na wale wanajeshi wengine. Tofauti.
David amepitia training tofauti ya kuua simba na dubu. Hivi unajua in spiritual realm hao wana represent nini? Jaribu kuuliza tu hawa ma giants, ma spiritual giants tulionao hapa Tanzania. Ukienda ukawauliza battles zao, their battles ni vimepanda viwango. You're talking about principalities. Unatoka unaongea kuhusu wakuu wa giza, wakuu wa anga, watawala. Jinsi wanavyozidi kuwa magiant, jinsi wanavyozidi kukua, ndivyo nao maadui ni wakubwa. Daudi hapa alimfananisha Goliati kama mmoja wao wa hao, kwamba simba na madubu aliyopigana nao, yani Goliati yupo sawa na hao. Renki ya maadui ni katika hali ya juu. Ndio maana niliwaona wale watu katika anga ambazo watu wachache wapo, anga zao za wale ambao ni magiant wakubwa, sawa, hawako wengi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ulimwengu wa roho, sawa, hautofautiani sana na huu ulimwengu wetu. Unatofautiana ndio, lakini sio sana. Kuna vingine ambavyo vinafanana, kama ulivyo, kuna mkuu wa mkoa, kuna yule anayeongoza mwenyekiti wa mtaa, kuna yule wa nyumba kumi, kuna yule sijui wa wapi, hadi tunakuja rais wa nchi. Kwa hiyo na yenyewe iko hivyo hivyo. Wewe unaweza ukasema hey, nimepigana na mkuu wa anga. Anga uliopigana nao ni anga lipi? Anga ni lipi? Kuna wale, ndio maana nikasema niliona watu wachache ambao nimewaona katika lile anga ambalo it is so wide la Kitanzania, ndo wamefika huko, wako wachache, yani watatu. Nikisema watatu nitakuwa labda nime mistaken, wako less than 3 3 tu hapo ndo waliofika, watu wa Mungu, naongelea watu wa Mungu. Kwa hiyo unasema ndio na anga ndio anga sawa, lakini sasa zinatofautiana, zinatofautiana mpaka ufike katika viwango vya juu. Vita vyako wewe giant, spiritual giant, vita vyako vinazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka, ranki inazidi kuongezeka, na vita vyako vinaongezeka ranki. Maadui zako ni wale wa ranki yako. Pointi nyingine ya nne ambayo nitaambatanisha pia na hiyo pointi ya tatu ni kwamba giants wana grow, wanakuwa kutokana na battles. They grow in battlefield. Yaani ukuaji wao ni kwenye eneo la uwanja wa kupambana au mapambano. Huko ushindi unaopata huko kwenye mapambano ndio na kuongezea wewe rangi, kuongezea wewe nguvu na size yako kwenye field. Ngoja, tunateka kwa nguvu, tunateka kwa nguvu, hatuteki kwa bla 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 nyingi. Katika uwanja wa mapambano hauji na bla bla nyingi. What is your power? Show me your power. Maadui wamekaa na wenyewe wana nguvu zao, wana nguvu zao pale, hawaji na bla bla nyingi. Wanakuonyesha, wanakuonyesha. Tuonyeshe, tuonyeshe nguvu zako, au utamwambia bla bla hivi. Wewe unamjua, unajua Yesu wewe, unamjua Yesu wewe, unamjua Yesu wangu? Watakuambia ah. Haya, wewe endelea kupiga mistari yako. Unamjua Yesu wangu wewe? Unanijua mimi ni nani? Unanijua mimi ni mwana wa Mungu? Ah, watakwambia okay, show us. Oh, wanafanya vitu vyao. Nikikwambia hawa magiants muda wanaoshinda kwenye maombi, vitu wanavyovisacrifice kwenye maisha yao, wewe huwezi. Yani hayo maisha wewe huyawezi.
Bora wewe tu uendelee tu na vitu vyako. Lakini kama mtu ambaye unataka uendee kwenye hayo mambo ya ugiant, kuna vitu utavisacrifice. Daudi alikuwa anashinda wapi? Daudi alikuwa anashinda wapi? Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, yuko huko nyikani. Wewe unaweza? Unaweza. Kuna watu wamejinyima, wako watu wengine hata mwajui, wamejinyima, they are sacrificing themselves. Huwezi kukuta huko hapo wanakula maisha yao, wanawaza next vacation, next nini. Hamna kitu hicho. Wako magotini, wanatafuta uso wa Mungu. Giants, spiritual giants. Na hicho ndo kitu kinachowachochea. That is what drives them. Yaani akiona battle inakuja anaona hii ni opportunity. Akiona vita inakuja anaona hii ni opportunity. My God must be glorified. God of Israel must be seen. My God must be seen. Anaona hii ni opportunity. Yaani ndo mafuta yanao wa drive wao. Eneo la vita wao ndo eneo sasa la kustarehe. Yaani wao ndo sehemu kama ya sebule. Ndo sebule zao. Ndio hivyo. Kwa hiyo kwa kumalizia kwenye hiyo pointi, hawa watumishi wa Mungu ambao ni ma spiritual giants, sawa? Vita ni vya Bwana. Daudi alikuwa anatuambia hapa kwamba vita ni vya Bwana. Wanapoenda kupambana wao wanajua, yani huo uelewa wanao kwamba wanavyoingia kwenye hivyo vita as giants, God is fighting for them. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho pia hawa magiants pia wanakuwa nacho. Kitu kingine cha mwisho ambacho nita conclude kuhusu hii na vitu vingi, vipo vitu vingi ambavyo unaweza ukavidaka hapa, lakini kitu cha mwisho ni pia hawa magiants, spiritual giants, wana confidence, full confidence na wana full trust kwa Mungu. Yaani wana ujasiri. Hawa ma spiritual giants wana ujasiri na wanamwamini 100% Mungu aliye hai. Hawana doubt. Yaani hawa watu hawana doubt. They have no doubt when it comes to God. Okay. Jambo ambalo nataka ni kuachie siku ya leo. Kwa nini nimeongea vyote hivyo? Nimeongea sana sana kuhusu mambo ya giants na hivyo wajue, watambue jinsi ya kuwa giants na vitu kama hivyo. Lakini ujumbe wangu nyuma yake ni huu. Nataka ujifunze kitu hapa. Nataka ujitambue. Daudi na wewe ni watoto wa baba mmoja. Ni watoto wa baba mmoja. Nataka ujitambue kwamba wewe ni giant, ni giant kwa maadui zako. Kuna mstari hapa ambapo Goliati alikuwa anamtambia Daudi kwamba jinsi wengine walivyoshindwa, kwamba yeye ni nani. Ndivyo mizimu ya upande wa baba yako, upande wa mama yako, mzimu wa ukoo wenu ndio inavyokuambia wewe kwamba umeona hiyo HIV, umeona hiyo kansa ilimuua babu yako, ilimuua shangazi yako, umemwona yule mjomba alikufa. Mizimu huko inaambia, he, sisi tuliweka kisukari kwenye familia yenu, umeona imemuondoa baba yako mdogo, umeona imemuondoa wewe, tutakuondoa na wewe. Hapana, wewe huwezi. Yaani Goliati, ngoja nikwambie, Goliati anabwabwaja sana. Ndivyo adui anabwabwaja kwenye sikio lako. Anabwabwaja kwa kukuonyeshea results za daktari. Anabwabwaja kwa kukuonyeshea kazini mambo hayaendi sawa. Anabwabwaja kwa kukuonyeshea kwamba afya za watoto wako au nini, nyumbani kwako mnafukuzwa, hamna kodi. Anakubwabwajisha. You have to face the matter. You are a giant. Face the matter like David.
It's not you anayepigana, no, ni Mungu. Bwana wako ndiye anayepigana hiyo vita, but you have to face. Haukimbii, haukimbii kwamba oh, wewe hautoolewa. Umeona ukoo wenu eh? Hawajaolewa, wanawake wameolewa miaka 40 na wewe si hawajui kwamba wewe ndo Daudi, hawajui kwamba wewe Daudi, mpaka wajiulize, hivi huyu ni nani aliyeibuka kwenye ukoo huu? Sisi hatujazoea. Huo mizimu yenyewe ndio inasema sisi hatujazoea, huyu ni nani anakuja kupigana na sisi ni nani? You have to be bold, uwe jasiri. You have to face the matter with power. We conquer kwa nguvu za Mungu. Biblia inasema kwamba tuzidi kuimarika katika nguvu, tuzidi kuimarika katika nguvu za Bwana, katika nguvu za Mungu. Tunazidi kuwa strong with power of God. Stand up for yourself, stand up for your family, stand up for your church. My aim ni kwamba ukabiliane na vita vyako na upate kushinda. Utashindaje kama hujijui wewe ni nani katika ulimwengu wa roho? Nataka nikuambie kwamba wewe ni giant mbele za maadui zako. Maadui zako ni wadogo sana kwako, unawaangalia hivi chini maadui zako. Nataka ujue kwamba hivyo vita na changamoto unazozipitia, uwezekano wa kushinda upo. Mungu yuko upande wako, utashinda. Naomba ili neno likuinue siku ya leo. Naomba ujitambue, na nina uhakika utashinda hivyo vita na Mungu atatukuzwa. Ni maombi yangu Mungu atusaidie sote, mimi na wewe, tuweze kulichukua hili neno na kulifanyia kazi. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza hii video mpaka mwisho. Naomba ushare na watu mbalimbali, ulike na kucomment na kusubscribe kama hujasubscribe, na Mungu akubariki sana sana. Nakutakia siku njema. Shalom.